Kiria. Tuanze na habari za kitaifa. Tunaeleza serikali ya Jamhuri ya Watu ya Cuba imeahidi kuendeleza ushirikiano wa kihistoria uliopo baina yake na Tanzania kwa manufaa ya wananchi wa pande hizo mbili, huku pia ikiahidi kuisaidia Tanzania katika kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali zikiwemo za afya, elimu na utalii. Kisa Mwipiana anaarifu zaidi.
Ahadi hiyo imetolewa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Cuba Salvador Valdes Mesa aliyeko nchini kwa ziara maalum ya kikazi wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kufanya mazungumzo na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan. Makamu wa rais Salvador amesema ushirikiano wa Tanzania na Cuba uliokuwepo tangu enzi za uongozi wa Rais Fidel Castro na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere umeleta manufaa kwa nchi hizo mbili licha ya changamoto mbalimbali zilizojitokeza ndani ya mahusiano hayo. Wakizungumza na waandishi wa habari, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema ziara hiyo ya makamu wa rais wa Cuba pamoja na ujumbe wake itazaa mafanikio katika maendeleo ya nchi, hasa katika sekta ya afya, kutokana na nchi hiyo kukubali kuendelea kuisaidia Tanzania.
Cuba imepiga hatua kubwa katika sekta ya afya na mafanikio yao katika juhudi za kutoa huduma za afya na elimu bure kwa wote ni jambo la kutolea mfano na kuigwa kwa nchi zote zilizoendelea na zinazoendelea. Kwa upande wa sekta ya afya, Tanzania tumeiomba serikali ya Cuba kuendelea kusaidia sekta ya afya hususan katika kufundisha wataalamu wa afya na kuleta madaktari hapa nchini.
Hacer llegar nuestra más sincera gratitud por el recibimiento cálido y fraternal y las atenciones exquisitas de la cual hemos sido objeto por el gobierno.
Makamu huyo wa rais wa Cuba ameelekea visiwani Zanzibar ambako anatarajia kukutana na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na viongozi wengine waandamizi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kisa Mwipiana, Channel 10, Dar es Salaam.